Roho yako ina viwango vya kiungu, japokuwa inakaa kwenye mwili usio na viwango vya kiungu. Ndio maana ili uishi maisha ya kiroho ni lazima ukubali kuuvunjavunja mwili, kwa sababu siku zote kitakachopingana na roho yako ukiwa unaishi duniani ni mwili wako, ndio adui wa kwanza. Kitakachopingana na mfungo wako ni njaa yako. Kitakachopingana na maisha yako matakatifu ni tamaa zako. Huyo ndio adui namba moja, sio wa nje, wa ndani. Na adui mwenye nguvu ni yule wa ndani, mwili. Ndani ya roho zetu kuna viwango vya kiungu. Ndio maana kwa kadri unavyoendelea kuishi, kuna namna unasikiaga roho yako inakwambia, ambia si ufanye hivi leo, si ufunge, afu mwili unakwambia njaa sana. Kuna namna roho inakuongoza, kwa nini unachati hivi ujinga? Unasikia kabisa huku ndani, lakini anasema raha. Yaani kuna kitu cha nje kinapingana na cha ndani, kwa sababu ndani kabisa tuna standard za kiungu, lakini nje hakuna standard za kiungu. Miili yetu haitusapoti kile ambacho kiko rohoni mwetu. Ndio maana kwenye Wagalatia maandiko yanasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo sisi ni watu wa rohoni, sisi ni roho, lakini tunaishi mwilini. Na kuna vitu viwili ndani yetu, kuna kitu kinataka tutende kitu fulani, kuna viwango fulani ndani, lakini nje pia kuna kiwango kingine. Kwa anasema enendeni kwa kile cha ndani. Sasa najua anaposema enendeni kwa roho, kimsingi ni kwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani ya roho ya mwanadamu. Alafu anasema kwa kufanya hivyo hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa ndani ya roho zetu kuna viwango vya kiungu, lakini nje ya roho zetu, kwenye miili yetu, kuna viwango vya kidunia. Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, maana hizi zimepingana, wala hamwezi kufanya mnayoyataka. Maana yake anasema mnayoyataka ninyi ni akina nani? Ninyi ni roho. Maana yake wewe kama roho kuna mambo unayataka, lakini kuna kiwango ambacho roho yako kinakupatia, ila nje mwili unajaribu kukuzuia. Bwana asifiwe sana.